Akitoa taarifa hiyo, afisa elimu mkoa wa Songwe Juma Kaponda kwa mkuu wa mkoa wa Songwe wakati wa kikao maalum cha wadau wa elimu amesema kuwa tatizo la mimba mashuleni limekuwa likiongezeka mwaka hadi mwaka, ambapo ameomba vyombo vya ulinzi na usalama kuingilia kati suala hilo ili kunusuru watoto hao.
Kwa eneo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni tatizo kubwa kwa sababu 141 maana yake ni sawa na madarasa manne ya watoto wa sekondari yameondolewa kwa sababu za mimba.
Brigedia General Nicodemus Mwangela ni mkuu wa mkoa wa Songwe amesema kuwa haiwezekani kesi 141 hakuna kesi yoyote iliyopo mahakamani, na kuwaagiza wakuu wa wilaya na kamati za ulinzi na usalama kuhakikisha wote waliowapa mimba wanafunzi wanatiwa nguvuni.
Kama kamati za usalama za wilaya zitafanya kazi vizuri, basi naamini kwamba tatizo hili tutalimaliza.
Baadhi ya wadau mbalimbali wa elimu wamepata nafasi ya kuchangia katika kikao hicho na kubainisha visababishi vya mimba mashuleni, huku mkuu wa wilaya ya Mbozi licha ya kupokea agizo la mkuu wa mkoa amesema kuwa amekuwa akipata taarifa za mimba kila siku kutoka polisi, lakini hakuna mtuhumiwa hata mmoja aliyehukumiwa.
Na wengine hawapewi na vijana wenzao, wanapewa hata na watu wazima pale kijijini. Kwa hivyo kama hawachukuliwi hatua, mambo haya yataendelea, tutapiga kelele, tutaendelea kuongea, lakini kama hatuchukui hatua za msingi zinazotakiwa, jambo hili linaendelea.
Na mtoto anakataa ushahidi, maana mshahidi wa kwanza ni yule aliye na ujauzito. Kwa hiyo ushahidi unapopotea pale, hatuwezi kufanikiwa hili, mkuu wa mkoa.
Lakini kama watu hawatafungwa, ile adhabu ya miaka 30 haina maana yoyote.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbayschool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.